Na mimi nataka kusema hivi ya kwamba imewadia wakati wa Kenya wa resist Safaricom. Kama mlikuwa mnasikia mambo leo katika kwenye bunge la Senate, namna Senator Cherargei anazungumza, inafaa tutupe line ya Safaricom.
Ako wapi?
Kila mtu ambaye ameuliwa, Safaricom ndiye anapeana detail. I will not apologize. Since Bob Collymore akufe, kama sio Safaricom, waleta hao waizi na hao wakora hao wa Kenya ndio wanapeana Wakenya wenzao kunyongwa na kutekwa nyara. Leo Senator Cherargei amesema kwamba during regime ya Uhuru Kenyatta alikuwa anatafutwa na DCI na Safaricom ndiyo alipeana details zake, akachukua simu akawacha kule Kibos, akasafiri akakuja Eldoret. So DCI akafuata ile location ya simu, yeye amelala Eldoret, DCI anatafuta simu. My friend, hatutatajirisha kampuni ya Safaricom na wanauaji wa Kenya. My friend, huwezi shikwa kama kuna Airtel, huwezi.
Bolkolimo.
Muhindi hawezi peana details zako kwa mambo mtu haijui.
Bolkolimo.
Safaricom ameua Wahindi wana Kenya zaidi, na Safaricom ndio waizi.
Au kana warembo warembo.
Wanakuiba kwa data, wanakuiba kwa money, mambo ya send money, withdraw, wanakuiba hapo.
Waambie kwanza Greenspan.
Mambo ya minute, ukipiga simu bado wanakuiba. Kama kuna kampuni ambao Wakenya wanafaa kufanyia resist ni Safaricom. Ndugu zangu wa Kenya, wakati imefika, hatuwezi ongozwa na baadhi ya kampuni wanajali maslahi ya serikali lakini hawajali maslahi ya wateja.
Tunaenda Airtel.
Mimi nataka kuambia Wakenya, mahali imefika tu switch tuende Airtel, kwa sababu hatutaruhusu jambo ya Safaricom kupeana details ya Wakenya kuuliwa.
Sema tunaenda Airtel. Baba, tunataka Airtel.
Siasa pia ni ngumu.
My friend,
Baba, rudisha Airtel ama Jamtel.
Sikia usiku.
nataka kuambia watu ya kwamba mambo ya Safaricom imebeba waizi. Nataka nikwambie leo, Safaricom ni kampuni ya waizi.
Wakubwa.
Kama kuna kampuni ambayo imebeba wauni na wakora, Safaricom.
Pia kura.
Uizi wa kura, Safaricom. Details ya Wakenya, Safaricom. Wakenya kuuliwa, Safaricom.
Bob Collymore alitupia kura.
Pia pesa sasa.
Tangu Bob Collymore akufe, Safaricom walioingizwa ndani wanafanya maslahi ya serikali. Ndugu zangu,
Tunarudi Airtel.
mimi nakumbuka wakati Mheshimiwa Raila Odinga.
Tunarudi Airtel. Tunarudi Airtel. Usiku wa manane tunarudi Airtel, manake Safaricom inatunyanyasa. Hata ukiweka credit kidogo umeshika nywelele na hujatumia kidogo nywelele kidogo tu brututu.
Hao ndio wanaua watu.
So muda imefika, mimi nataka kuambia Wakenya,
Hatutakubali.
Ile pombe ni mzuri
usidanganywe. My friend, mtu wowote ambaye ametekwa nyara, Safaricom amepeana details. Mtu asikudanganye. Anyone ambaye ameshikwa, Safaricom ndiye anapeana details. Kama senator anaweza prove, Senator Cherargei. My friend, leo amezungumza, mimi na Cherargei huwa sipatani, lakini the first time nimesikiza Senator Cherargei akizungumza. Anazungumza ukweli. Kampuni ya Safaricom inafaa Wakenya waangushe hiyo kampuni iende bwana.
kabisa.
Ama
Kama hawezi badilika, hatuwezi kubali ndugu zangu, hatuwezi.
baba alituletee Vivacell kutoka Sudan huko, ndio watu wapambane sasa, ama Jamtel
Hatuwezi kubali. Ndio maana unaona serikali hawataki kupea Airtel wakimbizane Safaricom kwa sababu wanajua Airtel wawezi peana details wakati wanataka kuabduct watu. Bana, kwa tunaishi nchi gani? Hata wakati wa koloni during Raila Odinga wakishikwa hawakuwa wanauliwa, walikuwa wanashikwa wanapelekwa kwenye korokoroni. Lakini hii ya kina Ruto, hii ya kina Ruto bana, mtu anauliwa ndani ya kituo cha polisi, mtu anauliwa ndani ya kituo cha polisi.
ati Safaricom.
Then tunakuja hapa mnataka kutuambia oh, ati oh nani sijui. My friend, mimi nataka kuambia Kenya, Safaricom, viongozi wa Safaricom, chama na sio, wasipobadilisha nia yao, tutafanya hakikisha kwamba kampuni ya Safaricom ipate hasara, na tutatafuta zaidi ya watu milioni 5 Wakope deni, wakishakopa tunatupa line.
Tunataka Airtel. Baba, hatuna line. Baba, Safaricom ni waizi.
Sawa.
Baba, Safaricom ni waizi.
Sawa.
Hakuna serikali. Ni waizi ginzo kuoge.
Sawa.
Asante.
Let
Sawa, sawa, sawa. So, ni jukumu letu kama wananchi kuanza kukataa jambo la Safaricom. Safaricom ametupeana sana kwa watu. Jambo langu ya mwisho ni jambo ambayo inagusa wananchi. Jambo langu ya mwisho ambayo inagusa wananchi. Kuna narrative ambayo hizi banks ndogo ndogo zimekuja na hapa Kenya. Nataka nitaridhishe, nataka nipee wananchi onyo ya kwamba mambo ya kuweka pesa kwa benki itaanza kuanza kukua ngumu.
Mwendo osekwalo mjukuu.
Kana pesa yako nyumba yako.
Mjukuu.
Ndugu zangu, watu wanapoteza pesa zao na share. Juzi mlisikia kwamba Equity kuna zaidi ya watu 1000 imevutwa, lakini pesa zingine share ya watu imekulwa. Ndugu zangu, kuna banks mingi hapa Kenya ambazo zinakuja na CBK wanafaa kufanya uchunguzi. Na hii nataka niingize kidole yangu katika kwenye macho ya governor wa CBK, Daktari Kamau Thugge, ya kwamba amuka, Wakenya wanakoniwa. Wakishakoniwa, idara ya usalama wanakula na wakora. My friend, wewe unaibiwa kwenye benki, mtu anakuambia wekeza mali yako hapa. Ukiwekeza the same time inaenda. Ukienda kwenye idara ya usalama wanakuzunguza.
kwanza Equity ni waizi.
Makarina.
Mambo ya bank, credit bank, bank ya credit bank.
Watu Equity ni kuna wakati
Watu wengi wamepoteza pesa zao sana. Unapata CEO na kuconvince mheshimiwa president ya kwamba fanya biashara na huyu bwana.
unapata mtu kwa kashia na wewe Muthomi Mwangi
Hiyo ni CEO bank. Betty Korir. Ukishafanya biashara na huyu, wao ndio wanakuwalaghai, pesa yako inaenda. Unaona, pesa ikienda, ukienda kwenye DCI wanakusunguza. Ukirudi pale wanakwepa mambo yako. Lakini tunataka kuambia Kamau Thugge, governor wa Central Bank, ya kwamba Daktari Kamau Thugge, watu wanakoniwa kwa ajili mambo ya banking hapa Kenya.
Kamau Thugge.
Tunataka kujua Betty Korir, Credit Bank, kama yeye ndio vitu zake imetosha mkono, tunataka kujua ile pesa ambayo amekoni watu kwa Credit Bank, waturudishie mali zetu.
Dong wach Ajwang' temiwacho. Wach Ajwang' temiwacho.
Hatutafanya kazi ya jua kali, kubeba mawe na kuvuta mkokoteni kama punda. Tena kina Betty Korir wanatuibia pesa. Tukienda kwa DCI wanatuzungusha. Tukienda wapi wanatuzungusha. Mimi pangeni kuniua.
Beti ya nyani
Hatutakubali. Idara ya usalama wameletwa kusaidia watu, lakini mali yetu ya Wakenya inapotea kwa mambo hizi mabanking. Unaweka pesa kwa bank, wanaenda. Mmoja wako ikikufa, yule mtu ambaye alikuwa anafaa kurithi pesa mali yako wanasungushwa tu hivi. Tunataka kujua Betty Korir yeye ni nani katika mambo ya bank ya Credit Bank, kwa sababu DCI wanatuzungusha. Kama Thugge huyu mama aende, Wakenya wamepoteza mali zao zaidi. Bana, kwa tunaibiwa Kenya yetu. Idara ya usalama mpaka kwa bank, mahali ambapo unasema unaweka pesa, unaibiwa kwa bank, tunaenda wapi?
Paa kwa bank. Kana pesa yangu kwa nyumba.
Tutakuwa na mitindo kama ya Oria.
Ini pesa.
Ukinipea chini ya pilo, nalala naangalia kidogo, nikiamuka naangalia pesa yangu narudisha tu hapo. Kwa sababu siwezi peleka mali yangu kwa bank, ninaibiwa. Na CBK anasimama, ananyamaza. Governor wa CBK. Bana, idara ya DCI, watu wanalia kwa mambo ya Credit Bank. Betty Korir ndio muizi sio. Yeye anakuambia fanya biashara na huyu, ukifanya biashara naenda.
na Murkomen security.
Bwana, hii Kenya hii Kenya, ngoja.
Murkomen security ya
Wakati ni wetu.